Mheshimiwa Lucy Mayenga, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa muda mrefu wapo kwenye kundi hili la watu wenye matatizo ya akili, baadhi yao wamekuwa wakipata matatizo ya kisheria na kuweza kuchukuliwa hatua mbalimbali ikiwemo kufungwa. Lakini kwa sababu tiba hii na ugunduzi wa watu wa aina hii huwa inachukua muda mrefu sana, kwa maana ya kwamba mtu anakuwa na matatizo ya akili, lakini kuthibitisho kwamba huyu anakuwa na matatizo ya akili unamchukua muda mrefu. Je, serikali sasa iko tayari kwa kundi hili maalum kwa matatizo haya walionayo wakaongeza muda wa jinsi ya kuhudumia watu hawa hasa wafungwa, lakini zaidi waweze kuwa na kitengo maalum cha kuhudumia watu hawa ili badala ya kuteseka muda mrefu kwenye jela na mahabusu, basi waweze kupata huduma mapema ili kuweza kuchukuliwa hatua mapema?
Mheshimiwa Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mariam Nassoro la nyongeza, lakini naomba kuongezea kidogo pale mwanzo kwenye vyanzo vya sababu zinazosababisha ugonjwa wa afya akili, ili ikibidi na si wenyewe tuwe mabalozi wa kuweza kudhibiti hivi vyanzo, maana vingine ni vya kawaida kabisa. Zimetajwa sababu za kibiolojia ambazo ni vinasaba vile ambavyo mtu amekuwa ameumbwa navyo. Unaweza ukawa unavyo lakini usifikie stage ya kuweza kupata huo ugonjwa kutokana na jinsi gani mazingira unaoishi nayo katika jamii yako na wewe mwenyewe yanavyokuandaa kupata au kutokupata. Lakini naweza nikatoa mifano hai hapa kuhusu matumizi ya vilevi kupita kiasi, labda hivi bangi, pombe kupita kiasi. Kama mwili wako katika maumbile yake unavyo vile vinasaba, unaweza ukajikuta unaangukia kwenye ugonjwa wa kukosa akili. Kwa hiyo inabidi jamii yetu tunapokwenda huko tuishi vizuri, matumizi ya kila kitu ni kwa kiasi, yasije kusindikiza kwenye kupata huo ugonjwa. Lakini tuna watu wanaishi wanawafanyia wenzao ukatili. Ukatili ukianza kufanyika kwenye maisha ya binadamu katika hatua zake zote, sio jambo jema. Na sisi kama waheshimiwa wabunge ni mabalozi wazuri wa kuweza kukemea vitendo vya ukatili, maana vinaweza vikawapeleka watu kwenye kupata msongo na kupata ugonjwa huu wakawa hatari kwenye taifa letu na kwenye jamii yetu. Lakini kuna masuala jinsi gani mwanadamu anachukulia maisha yake, zile changamoto. Watu wanasema wana ugumu wa maisha. Hii nao ni swala la kukaa na jamii iweze kuchukulia positive changamoto mbalimbali na sio kujiwekea msongo wa mawazo kufika huko kusikotakiwa. Watoto wetu wanapoangalia dunia ya kisasa imeendelea sana, ni shida. Mheshimiwa Spika, katika swala lile lingine la pili, naomba nilipokee, kweli umuhimu huo upo. Tutajipanga kama wizara kuona jinsi gani tunatoa huduma hiyo ya